Uamuzi huo hivi sasa kama ndivyo ilivyo?
Ya, labda mimi cha kwanza ambacho ningefanya, kuna msamiati wa lugha ya kibiolojia ambayo inatumika maabara wanaita postmortem. Postmortem inatofautiana na uchambuzi mwingine wowote, labda match talk, match analysis na nini, inatofautiana na postmortem. Postmortem actually unakwenda kutafuta kiini cha tatizo, hata kama ulikuwa kuna mafanikio unakwenda kutafuta, hata kama mmeshinda bao 5 unaenda kutafuta kwa nini timu imeshinda bao 5. Kinyume chake kama timu imepoteza unatafuta kwa nini mmepoteza. Kwa hiyo mimi kama ningekuwa sehemu ya klabu ya soka Yanga kwa wakati uliopo, ningetafuta tatizo la kuweza kupoteza mchezo ule, lakini si kwenda kuigusa benchi la ufundi, kwa maana kwamba hata kama tatizo lingeashiria liko miongoni mwa benchi la ufundi, maana yangu tungevuta ile tunasema staha. Maana yake kuna muda tunashauriwa kuwa na kifua kinachoweza kuhimili au kupokea jambo zito Kwa maana ya kwamba mwalimu ambao umesota naye labda mwaka kadhaa iliyopita, imekuja situation ya mtu kama Pyramid ambao amekuwa juu yako kiuwezo, kimaandalizi na mazingira mengine ya kawaida, sio sehemu kwangu mimi binafsi sioni kama ni sehemu sahihi ya kumjaji moja kwa moja mwalimu.
Kabisa.
Maana yake ni nini? Kama utafikia maamuzi ya leo hii tarehe 28 kuondoa labda mwalimu, mathalan mmefikia huko kwenye vikao vyenu, ina maana tarehe 3 mna mchezo. Tarehe 3 mna mchezo, adui yenu wa kwanza hawi opponent team, anakuwa ni mwalimu. Yes, kwa sababu kwanza ana mbinu ambazo alikuwa anazifahamu ndani ya club, anaweza kutumika upande wa pili, ni sehemu ambayo ya tahadhari. Lakini kwa maisha ambao wachezaji wamekuwa wakiishi na walimu wao, kuna watu wataingia mtima nyongo. Kwa hiyo mtakuwa mmejiridhisha kwamba sisi twende nje ya mashindano, yamekuwa juu yetu, yes, kabla ya mchezo.
Kabla hata ya mchezo.
Maana yake ni kwamba mchezo wa upande mechi ya pili itakuwa inakuwa nyepesi kwa mwenyeji. Yes. Situation iliyotokea 2-1, kwa maana ya timu iliyoratibiwa vizuri, una quality player, una maandalizi yaliyotosha, unaweza kabisa kugeuza mchezo kupata matokeo mengine. Kwa situation ya 2-1 bado Yanga wako kwenye ushindani kwa asilimia juu ya 50, kwamba tunashindana, lakini walivyoruhusu kufungwa nyumbani kwa kile kitu tunachoenda kwenye kanuni, ndio wanapoamini wengi kwamba Yanga imetoka, lakini bado ana option ya kuweza kujiuliza.
Kwamba Yanga kaamka. Okay, kwenye mijadala mbalimbali ambayo inaendelea hivi sasa, Abdulaziz Mrisho, na ni mmoja mbalimbali pia kama ambavyo Tigana na Ibrahim Kasuga wapo huko, lakini sisi ambao tumekutana moja kwa moja, unaona kabisa tayari hofu imeingia kwa viongozi wa juu kabisa wa klabu.
Yes.
Walipaswa kuwa katika eneo hilo, yaani na wenyewe wameingia kwenye ule mtego wa kama Tigana ambapo wametoa, lakini tayari unaona kuna watu wameshaingia kwenye mtego huo ambao lolote linaweza kutokea tutakapoamka, kama watu tusikiliza na kutumia busara kubwa sana.
Kiukweli uendeshaji wa taasisi kama Young Africans au Simba ni taasisi kubwa na taasisi ambazo zina influence na pressure kwa watu. Zinahitaji watu ambao kwanza wana ustahimilivu mkubwa sana, sio tu wa kupokea na kunyamaza, hata kwenye kichwa, kwa maana ya kuwa na akili. Na naamini hata viongozi waliochaguliwa kwa timu zote mbili, hasa kwa Yanga na Simba, ni watu ambao wana uwezo. Simaanishi kwamba viongozi wa timu zingine hawana uwezo, hapana. Tafsiri yake ni kwamba ukipewa kipimo cha kuiendesha Yanga ni sawasawa na kupewa kipimo labda ni zaidi ya kupewa hata nchi. Sisi unaelewa vizuri, kwa sababu yani ni kwamba ni watu ambao leo unaweza ukafanya vizuri wakakusifia sana, kesho ukafanya vibaya wakakuponda sana.
Nipo hapo.
Kwa hiyo inabidi uwe na akili nyingi sana. Sasa kwa namna ambavyo sisi tulikuwa sawa kwa grupu moja, tukachokoza mada moja kama saa 6 usiku hivi. Tukaona tuliuliza swali, tatizo la Yanga ni nini?
Watu hawalali.
Wachezaji, ni management na administration. Mmoja kati ya viongozi alikuja akajibu pale, timu inahudumiwa kwa kila kitu. Ushaelewa? Hata sisi wenyewe hatujui shida ni nini. Lakini Tigana amemaliza vizuri sana mwishoni kwamba tatizo la msingi la mpira wetu ni swala la investment. Unajua kuna tofauti kati ya expenditure na investment. Simba, Yanga na mpira wa Tanzania kwa ujumla ni expenders. Tena sio big expenders, ni wale low and average expenders, watumiaji wa kawaida. Sasa ili uweze kushindana na vilabu kama Pyramids ambao ni big predators na expenders kwenye mpira wa Afrika, sawa, ambao wanaweza kununua mchezaji kwa milioni 600, sawa, na kuendelea, asitikisike, lazima uwe na mkakati mkubwa sana, lazima uwe na quality players, si ndivyo?
Na asitikisike.
Wachezaji wazuri. Ukiangalia mechi ya jana, wachukue wachezaji 11 wa Yanga waweke mezani, wachukue na wengine 11 wa Pyramids waweke mezani. Unaona Pyramids walikuwa ni timu ambayo imekamilika kuanzia kwa goalkeeper Mpaka kwa mtu wa mwisho wa washambuliaji. Yanga walikuwa kama kukamilika, walikuwa na asilimia 60 au 50. Kwa vyovyote vile mechi ile ilikuwa juu yao. Sasa mashabiki wa Yanga wamekumbwa na mtimanyongo bila kujua tatizo la msingi wa timu yao kwamba shida iko wapi. Wao wameanza kutafuta wachawi, wanasema mchawi ni kocha, wanabadilishia wachezaji namba uwanjani kwamba Mapinduzi alikuwa anacheza namba 7 anapelekwa namba 2, Shishimba atakuwa anacheza namba 8 anacheza namba 10. Ushaelewa?
No.
Lakini mimi naamini ukishakuwa professional players unaweza ukapangwa eneo lolote, ushaelewa, na
No.
uka deliver.
Yeah.
Tuna mfano kama kina Shiriyang wanatoka Aston Villa wanacheza namba 7, leo hii Manchester United ni namba 2, si ndivyo?
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako kwamba je, viongozi wametekwa na upepo? Kama watatekwa wanakwenda kuharibu, kwa maana ya kwamba utamfukuza Mwinyi Zahera na simuoni kocha wa haraka haraka wa kuja kuitoa Yanga ilipo, sababu tatizo kubwa la msingi la Yanga mimi ninavyoliona kwa fikra zangu na kwa utafiti ninaofanya, sababu jana nimeangalia mechi nikiwa pale klabuni, Yanga tatizo kubwa la msingi ni tangu pale Yusuf alivyoondoka. Yanga haina tofauti na mtoto wa tajiri aliyezoea maisha mazuri, sawa, kwa bahati mbaya baba yake akafariki ama akakumbwa na matatizo,
Ndio. Salala.
Alikuwa hajaandaliwa.
alikuwa hajaandaliwa kuishi maisha hayo.
Afu Ibrahim noko wewe mtoto wewe.
Sasa wakati huu bado mashabiki wa Yanga kumbukumbu na hisia za maisha mazuri ya nyakati ambayo walikuwa wanaweza kumchukua Ngoma, kumchukua Kamusoko, kumchukua Justin Zulu, ushaelewa, kumleta kwenye timu bado zipo kichwani mwao, lakini wanasahau kwamba timu hii walioahidi kutoa pesa, waliahidi mfano kwenye kubwa kuliko pesa zingine mpaka leo hazijatolewa.
Shirwa.
Ushaelewa? Inabidi uende sokoni ukamchukua Balama Mapinduzi, Mrisho Ngassa, Jafari Mohamed, Abdulaziz Makame,
Naona na signing fee zao wamelipa nusu nusu.
hawa waje wapambane na mchezaji wa bilioni 15, waje wapambane na mchezaji wa bilioni 20, utaona kuna tofauti. Kwa hiyo nafikiri ni wakati ambao viongozi wanatakiwa wa relax kwanza, kwa sababu wanasema tatizo likishatokea cha kwanza wa relax, kama ambavyo Simba walikumbwa na tatizo hili, wamefungwa na Yudi Songo, mashabiki wakaanza kulia kocha fai, si viongozi wa Simba walifanya crisis management, wakatulia, wakaresolve, wakaanza kujenga saikolojia mpya kwenye timu yao.
Wewe tulia.
Sasa hivi unaona wana mwenendo mzuri na matokeo yake mwakani watarecover. Ni vipindi vinatokea kwenye mpira. Hamwezi mkawa na timu ambayo mfano inatajwa Yanga kwamba ile, kuna watu wanasema Yanga iliyopita ni nzuri zaidi. Yanga iliyopita kuna wachezaji wangapi ambao wametoka kwa ndani zaidi ya kikosi kizima. Huyu kocha unayemwona alimuingiza Makambo, alimuingiza Kindoki, Faisal Salum na Boxer, lakini kikosi kingine chote kilikuwa ni kile ambacho kilikaa zaidi ya miaka 4.
Yeah. Ndio, mpandisha.
Sasa leo hii umefuta, umebakiza wachezaji 7 kwenye timu, umeingiza wachezaji 14 au 17. Huwezi kuwa na muunganiko ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, itawachukua muda. Wanataka kujilinganisha na Simba. Simba ni wajanja. Simba wamepunguza wachezaji wengi, lakini key players wa Simba, Okwi sawa, Kotei sawa, utasema alitoka, si ndivyo?
Wanaanza.
Wengine nani? Asante Kwasi hakuwa regular sana.
Ndio.
Nicolas Gianni hakuwa, Amba hakuwa.
Lego. Lego.
Wameingiza watu wapya, nao watu wapya hawapati nafasi yote kucheza. Unakuta nusu ya timu au robo tatu ya timu ya Simba ni wale ambao wamekaa na miaka miwili mitatu, watatu wanne ndio wale ambao wapya. Kwa Simba wanaendelea kubaki kwenye rhythm yao. Wewe umebadilisha timu nzima. Ulisema timu haifai. Sawa, mwaka jana watu wanatazama mechi za Yanga wakiwa na roho mkononi. Kwa mimi kwa ushauri wangu niseme ndio.
Sasa kocha si ndio alishauri tusajili timu mpya.
Kwa ushauri wangu mimi siwezi kuwashauri viongozi wa Yanga wafukuze kocha. Wawashauri wakae watulize kichwa, kwa sababu kwanza hawakujiandaa na mashindano ya kimataifa.
Wakutana nayo angani tu hayo.
Wamekutana nayo tu, yani kama vile ukutana na ngumi hewani, hujajiandaa, chombe kidevu unakaa.
Abduli, kwa of course kwa ambacho unakizungumza, mimi pia najaribu kuelewa kwa maana kwamba ni muda ambao unaweza kufanya maamuzi ambao ukayajutia au maamuzi ambayo yanaweza kawa na faida. Lakini kwa namna ambavyo nimefuatilia na ambavyo nimesikia maoni ya watu wengi sana, hasa wale wa Mwanza, na of course kwa mara ya pili mashabiki kutoka Mwanza wanamkataa kocha Mwinyi Zahera. Kama nakumbuka zile game za kirafiki pia
Wale hata Simba walipokwenda Mwanza nakumbuka alichezea chupa pale.
Mwanza msimu uliopita Patrick Aussems baada
Ndio.
ya kupata matokeo mabovu na Ndanda, ilikuwa walianza na Ndanda sare, wakafungwa na Mbao kama nakumbuka, watu wakamkataa kocha.
Na mbao. Pigwa sana chupa pale.
Sasa nikisikia malalamiko yao mashabiki wengi wao wanalalamika kwenye engo kwamba timu inaonekana hakuna progress. Kwa maana ya kwamba ukitizama kwenye michezo ya ligi kuu Tukianzia kwenye michezo ya kirafiki yote, timu haivutii, unaona hakuna mwendelezo kwamba sawa, labda kuna muda unasema timu imeanza vibaya, lakini timu inaonekana ndio ugomvi ambao pia upo Arsenal na Unai Emery, hatuoni improvement
Timu haivutii hata kucheza.
Kwa hiyo mnataka Yanga wacheze lunyasi.
ya timu. Kwa maana ya kwamba no, achana runyasi, si ndio? Kwa maana ya kwamba tuone timu ina change ambavyo ilikuwa imeanza msimu mpaka sasa, kwa sababu kitu kingine ambacho mimi nakiona hapa ni expectations. Abdul amezungumza kwamba wachezaji wengi wa sasa wa Yanga, hata ukitazama game ya jana, quality ilikuwa hakuna, kwa sababu ule uwanja wa Simpirumba jana unaonekana unawatesa zaidi Yanga kuliko hata
Hakuna.
Ila hapo hapo tuulize, hii ile kamati ile na kupeleka mechi kule kweli jamani, kweli?
wageni. Sasa sikiliza hapo, ulikuwa ukitizama kuna muda sawa, Pyramids walikuwa wanaonekana kuna muda hapo comfortable, inawezekana kutokana na quality ya wachezaji, sio kwenye kucontrol mipira, kwenye movement zao, kwamba kulingana na hali ya uwanja tuchezaji.
Watu wanazungumza kocha tu hapa.
Kwanza waliamua kutokutembeza mpira chini.
Sasa
Yaani Pyramid walipofika waliustadi uwanja, wakaona huu uwanja tukisema tupige mpira chini utatusumbua.
hatutafanikiwa, tunapiga juu kwa
Sasa ni juu kwa juu.
Ndege
juu.
Na bahati mbaya zaidi Yanga sio timu yenye falsafa ya kucheza mpira wa chini. Ushaelewa? Na yenyewe inacheza juu kwa juu.
itakubali.
Haya, kalinganishe maumbo ya wachezaji wa Pyramid na wa Yanga. Mchukue Ngasa, Mapinduzi, Sidney, Walikobi. Wanalingana na wewe Ibra.
Na sasa Abduli, sikiliza, hiyo ni situation mojawapo. Tuje kwenye maamuzi ya wachezaji na ubora wa wachezaji. Mimi nakupa mfano mmoja mzuri tu. Bao la kwanza ambalo kafunga jana Yanga, nenda kwa bao la kwanza nafunga dhidi ya Zesco.
Uwanja huo.
Yaani no, sio uwanja. Kwenye maamuzi ya wachezaji tuna yani muda ambao yani sijui nizungumzaje ile tukio, kwa sababu mchezaji aliyofunga lile bao reaction, mchezaji aliyofunga bao nani, Eric Traore, bao la kwanza, Makame ndo alikuwa na mark yule mtu tangu ule mpira unapigwa, Makame ana turn, anamuona kabisa Eric Traore anaenda ile baada ya kuwa amesetiwa anapiga, yani akujaribu kuintercept, akutaka kwenda kufanya obstruction yoyote.
Reaction ya kasetiwa
Sasa ndilo unapo tunasema, je, kwa siku nilikuwa mjadala wa Mwadui, je, Aliali, Alimtoni, Makame, lile nalo pia walikuwa utaenda kumlaumu kocha. Ndipo ambapo unakuja quality ya wachezaji, aina ya wachezaji ambao wanao experience kama Mrisho Ngassa muda ule sisi, ndio, yani muda ule kama mchezaji unasema sisi ndio tunapiga kona, si ndio?
anafanya kitu kile.
Timu yote ipo juu kwa mpinzani. Wachezaji wa Yanga wengi walibaki kule kwa sababu baada ya ile kona kupigwa, Pyramid walivyoitoa, Ngasa alikuwa na eneo kubwa sana advantage ya kucheza ule mpira na kurudisha tena. Wakawa wanamsikilizia yeye, akaenda kufanya kitu ambacho tunaweza kusema kwamba kwa umri wake, experience ambayo anayo, hakutakiwa kufanya vile. Inawezekana of course ilikuwa ni lengo zuri, lakini pia unatakiwa uangalie, akaja kuwatesa wenzake kwa sababu ilibidi waanze kukimbizana kwa track team yote iweze kurudi nyuma.
Rudi nyuma.
Kwa hiyo kwa mara nyingine tena wachezaji wa Yanga kwa mchezo mwingine mkubwa wameangusha timu kuanzia kwenye performance yao mpaka kwenye maamuzi.
Oho, Ibra kahamisha.
Kwa hiyo sasa mimi nisemaje sasa hivi? Tunavyoenda kuijaji Yanga sasa hizi kwenye eneo la maamuzi, tutazame. Je, wachezaji ambao mwalimu aliwahitaji yeye moja kwa moja walifail? Je, performance ya timu ni mbinu za mwalimu zimeshindwa ku work out? Na kama mbinu za mwalimu zimeshindwa ni kwa sababu ya ubora wa aina ya wachezaji waliopo, na nani ambao tunatakiwa tumjaji hapa kwamba walikosea kwenye usajili au mwalimu mbinu zake zimefeli?
Mimi bado na imani za yeye. Hapo mbwembwe sasa.
Ndio hicho ambacho amekizungumza Mwalimu Tiga, na watulie kwanza chini, postmortem ifanyike kila kitu. Ibra bwana wewe bana. Bana bwana hivi. Bwana wakati
Rudisha huko, rudisha. Unajua Ibra anacholalamikia ni kwamba kingine viongozi wa Yanga wao walitaka kutengeneza mazingira ya kuwafurahisha mashabiki kwamba tunafanya ushabiki, usajili, kutafuta watu wa kupiga mbwembwe, matarumbeta, makelele, lakini to be honest, mpira dakika 90 ni watu 11.
Kwamba tumefanya usajili wa
Mmeandaa timu ya kwenda kushindana. Hata kwenye Premier League hii naamini Yanga ata struggle kwa sababu bado wachezaji wake wanasumbuka. Nyinyi wenyewe mmeona mechi ngapi kacheza kwenye ligi kuu, amekuwa anapata matokeo namna gani? Kwa hiyo ana jukumu, watu wafanye majukumu yao, wasitake kuwa entertain mashabiki peke yake.
Kwa hiyo kamati ya hamasa una maana yani, sio?
Sasa wewe umeyasema wewe.
nini Chris?